Mtazamaji wa Bongo5 TV, tukiwa mitaa ya banda la Sido hapa Sabasaba katika maonyesho, tumekutana na kijana mmoja mwenye umri wa miaka 29, lakini yeye akiwa na ubunifu wa tofauti kabisa, akiwa ameweza kujitengenezea ka helicopter fulani hivi, ka ndege fulani hivi ka aina yake, lakini anasema mwanzoni hii ilikuwa inaruka, lakini baadaye kutokana na kukosa support akashindwa kuifanya iruke kwa sababu ya mazingira ya Tanzania na taratibu zikiwa ni nyingi sana. Lakini tutazungumza naye mawili matatu kuhusiana na huu ubunifu wake. Mambo ni aje?
Fresh fresh.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Wewe unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Deogratias Lucas Charles, ni mkazi wa Bungu, wilaya ya Kibiti, mkoa wa Pwani.
Okay, tunaona leo bana helicopter fulani hivi. Hichi kwa mara ya kwanza lini ulikitengeneza kikaingia barabarani?
Kwa mara ya kwanza tuseme kiujumla nitengeza mwaka 2017. Kwa hiyo kwa kuanza kuingia barabarani 2019.
Okay. 17 mpaka 19. Okay. Okay, na lengo lako lilikuwa ni nini?
Lengo langu hasa ni kuhitaji serikali iweze kunisaidia kwa namna moja ama nyingine, kimaendeleo, kiuchumi na kimaarifa. Ili tuwe na uwezo wa kutengeza ndege zetu wenyewe binafsi hapa Tanzania.
Okay. Na kuna story ambazo zilikuwepo hapa nilikuwa nimezisikia kwamba iliwahi kuruka.
Ndio.
Iliwahi kuruka kabisa. Uliruka mpaka wapi ndugu yangu?
Kikubwa kwamba sikuruka umbali mrefu na nilifanyia ni kwa niaba ya test tu.
Uliruka labda kwa urefu gani labda?
Ni urefu kama unavyoona ule unani ukuta.
Uliruka kabisa.
Na sikuweza kwenda mbali kulingana na uwezo wa mashine ni mdogo na sina uwezo wa kununua mashine ambayo ilikuwa kubwa ambayo nilikuwa nahitaji. Ni uwezo wangu naweza kusema kikubwa kipato changu ni kidogo, kwa hiyo nilikuwa naomba nisaidiwe.
Okay. Okay, mashine gani ambayo unatumia ambayo ilikusababisha uruke?
Mashine ambayo nilitumia ni hii mashine ndogo ambayo ya pikipiki.
Ya pikipiki. Ndio ikakufanya mpaka uruke. Na kuna vitu gani vingine labda ulifunga ambavyo vilikusababisha uruke? Ama ni mfumo wa ndege ama ni nini kilikusababisha ni mpaka hii karuka?
Okay, vitu ambavyo vilisababisha yani niweze ili iweze yani kuruka ni kwamba kama unavyoona hapa niliweka XL. Kwa hiyo ile XL kuna vitu ambavyo nilivyounganisha nikafunga na nini na upanga na kule na kule nyuma ambavyo vilisababisha niweze yani kuruka, ila kwa sasa nimeviondoa.
Kwa ulifunga panga kubwa pale juu. Okay, na nyuma ukafunga panga nyingine.
Kwa hiyo kwa sasa nimeondoa kwa niaba ya usalama kama nilivyokuambia awali.
Na unavyosema uliruka kwa umbali mdogo, kwamba hewani kabisa ama ilikuwa chini chini? Yaani kwamba
Chini chini siwezi kuruka umbali mrefu sababu engine ni ndogo, uwezo wake ni mdogo.
kwa hiyo hewani ulikaa kwa muda gani?
Sikukaa kwa muda mrefu sana kwa sababu nilikuwa kwenye test.
Kwenye test. Okay. So malengo yako kwa ujumla ni yapi? Kwa sababu kwa ubunifu uliofikia hapa ni kiwango kikubwa sana kwa aina na nini. Labda ukisema kwamba lengo lako kubwa kwamba ni ufike wapi?
Lengo langu hasa kama nilivyosema awali, nilikuwa nahitaji kwamba nisaidie serikali namna moja ama nyingine kuhusiana na swala la ubunifu wangu ili nipate kuendelezwa na hii sanaa yangu ya ubunifu.
Okay. Na sasa hii imeunganishwa na nini na nini? Labda tuelezee kimfumo wako ndani ulivyounganisha unganisha kuna nini na nini na nini?
Kama unavyoweza kuona kuna gear lever ya gari, kuna steering ambayo ni design ambayo ni ya pikipiki, kwa hiyo nikai design kwa namna moja ama nyingine ili mradi mambo yapate kukaa sawa. Kwa hiyo kuna vitu vya mchanganyiko yani mixer.
Na nyuma.
Nyuma kama jinsi unavyoona kuna vitu ambavyo nimechanganya changanya, kuna hii gearbox ambayo ni ya guta, kuna hii yani propeller ya guta, kuna hii diff ya guta, kuna hii ambayo yani ya clean, ya cleaner ya pikipiki, kuna hii tanki ambayo ni ya kawaida ambayo nimefanya modification ambayo ni tanki yani ya mafuta.
Okay.
Inaweza kuingia lita 10.
Okay. Na hichi kimfumo cha hapa ndani, kwa sababu tukiangalia ni kimfumo fulani ambacho kimetulia sana. Ni wewe mwenyewe ama uko unashirikiana na watu wengine?
Hapana, sikuweza kushirikiana na watu yani wengine. Ina maana kila kitu kama unavyoona, kama nilivyokuhadisia awali, kila kitu ni mimi mwenyewe binafsi ambavyo nilivyoviunda.
Okay. Na kwa hiyo mfumo wote huu ni wewe mwenyewe.
Ni mimi mwenyewe.
Na kitu gani kilikuwa kinakusukuma kwamba useme kwamba hapa kinahitajika kitu fulani, hapa kinahitajika kitu fulani?
Ni swali zuri kwa namna moja ama nyingine, ni kwamba naweza kusema kiujumla hiki ni kipaji ambacho nilichokuwa nacho mimi mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ina maana kwamba sijasomea sehemu yoyote, hapana, hii ni talent yangu mimi mwenyewe binafsi. Kwa hiyo nabuni kutoka ndani ya ufahamu wangu yani wa akili. Kwa hiyo najua kwamba nikitengeneza hivi itakuwa hivi, nikitengeneza hivi inakuwa hivi.
Okay, kiuchumi ukoje sasa? Kwa sababu bila shaka una malengo makubwa, lakini bila shaka umetumia vitu vingi sana kwenye kuwekeza huku. Wewe malengo yako yakoje kiuchumi, lakini pia unavyotengeneza kuna namna yoyote unaingiza pesa hapa?
Hapana.
Kwa hiyo ina maana nimetengeneza ili kujipima yani uwezo kwamba kile kitu ambacho ninachokifikiria je, nakiweza? Na kama nakiweza basi kwa namna moja ama nyingine ili nipate nani supporter ili niweze yani kusaidiwa.
Na hivi vitu vyote umenunua mwenyewe hivi?
Vitu vyote nimenunua mimi mwenyewe.
Okay. Sasa una wito gani kwa Watanzania? By the way tunakuona huko SIDO.
Hapa nimekuja kwenye banda la SIDO ni kiujumla naweza nikasema kwamba nimekuja kupata nani support namna moja ama nyingine ili wanisaidie, wajue watanisaidia vipi kulingana na ubunifu wangu.
Okay. Na labda sasa hivi unaweza ukaiwasha tujue na wakaje na nini na nini.
Unaweza kaiwasha kwa remote kama hivi, ukibonyeza hapa inawaka.
Wangu. Watu walemavu. Sawa, kwa kudumu. Tutakupa
Ongeza kuruka. Ongeza kuruka.